Hiyo tutaizingatia maanani, na ukiangalia pale imeegemea upande mkubwa upande wa vijana, na pale ukiangalia vitu tatu imeandika jobs, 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 na umeangalia pia education pia upande wa ECD pale kwangu sina shule ya chekechea ile ECD sina pale, primary school, secondary school, na hizi vitu zote, facilities zote, serikali imesema masomo inaenda kuwa ya bure. Na mimi vitu kama hizo ningependa nikuwe wakati kama serikali inawachilia masomo ya bure kama primary, secondary, hiyo vitu hizo ndio facilities ningependa nikuwe nazo kwa ward yangu. And then upande wa kazi, mimi pale Kahawa Wendani, mambo ya ICT, mambo ya networking, mimi niko na mavijana pale Kahawa Wendani na wengi wamejiajiri wenyewe na hizi kazi ya online jobs. Mimi mwenyewe ningependa kupata infrastructure moja ama booster moja ambaye inaweza patia vijana free wifi na internet, inawasambazia internet ambayo ni cheaply, because wale vijana ukiwaona saa hii maisha yao, hiyo online jobs zimewainua katika ward yangu na wanaweza jimudu na wanaweza jisaidia. So hizo ndio vitu mimi ningependa kuweka msingi, because kila kijana sasa yako online.
Yeah.
Kama naweza pata infrastructure ambayo tunaweza weka pale na hizo vitu Mheshimiwa Rais tulilaunch kwa manifesto, hizo ndio vitu tukipump itaongeza ajira sana kwa vijana. Niko na timu ya mpira pale pia vijana ambao wanakuza talanta. Niko na kiwanja pia pale ambayo haijaisha. Na mimi katika ward yangu, na nimesema mara mingi, niko na talanta mingi. National na international players na national coaches, volleyball, roll ball, basketball, hockey, wote wanatoka kwa ward yangu. So ningependa hawa wawe mentors wa hawa vijana wetu wadogo.
Yeah. Asante sana bwana mheshimiwa, niko na maswali kibao, naona maswali yanamiminika yanakuja. Naona bwana Kasuti anauliza kwamba jana tulipotazama katika runinga kulikuwa na launch ya NASA manifesto na nikaona labda wame promise vitu mingi pale, nikaona mambo na kama na food, na hapa naona anauliza ya kwamba they keep on promising things na labda hawafanyi. Labda ukaongelea kidogo.
Mi ningependa kusema zile manifesto ndo zile vitu zinafaa zitiliwe maanani, because ile kitu mimi nimeona kwangu kwanza ile kitu kwa workable especially for the young people na kuongeza ajira ya kazi ni hiyo mambo ya online jobs. Ile ni kazi ambaye kama wewe ni mzuri writing ama unaweza fanya research, hiyo ni kitu wewe unakaa na laptop yako unafanya your research papers, dakika kidogo umetengeneza few dollars na nini na mambo chache. And then mambo ya agriculture. Mambo ya agriculture sasa ni mambo ambayo lazima tuiangalie, because hiyo ndio unaona kwa manifesto imeangalia, because ukiangalia Wakenya saizi ile kitu wanalia saizi, wanalia wakienda kwa shelf wanataka kuona unga. Na unajua sisi Wakenya our staple food ni maize, na our staple food sana sana pia ni ugali. Sisi tunaegemea upande wa ugali. So hiyo ni mambo ambayo tumeangalia, na serikali pia umeona bei ya fertilizer imesema itashuka so that ule farmer ambaye ako pale aweze kufanya nini, aweze kupata ukulima nafuu na ukulima bora. Mambo ya irrigation, mambo ya dams, mambo ya maji, hata tusitegemee mambo ya mvua. So long as tuko na dam tunaweza fanya irrigation. Hiyo ni mambo itaongeza ukulima. Na sisi pia vijana tunajiomba tujitume. Hapa kwa mchanga, hiyo uchafu naona hiyo mchanga, hiyo mchanga ndo rasilimali, hiyo mchanga inaleta chakula. So sisi kama vijana wachache, kama kuna mahali unaweza fanya ukulima na kuna space ambayo kuna greenhouses, kuna ma projects ambayo county government ambaye agriculture kwa under county government, sisi tungeomba hata tungeweka pale kwa assembly tuweze kupatia vijana wetu nafasi ya agriculture.
Oh. Okay. Bwana mheshimiwa, naona kuna swali imetupwa hapa kabisa, maswali yanazidi kusonga. Ya, unaweza tuma maswali yako katika 0701 4866 25. Mheshimiwa aka hapa muulize maswali kabisa. Naona kuna msee kutoka Kahawa ndani ndani anasema anakuwatch bwana mheshimiwa, na anasema anafurahia sana, you keep on promising things na unafanya. Pia anasema kwamba pale Kahawa hakuna msikiti na wanaenda labda wakaenda wakakuchagua. Na hii ni inaonyesha ni vizuri sana na pia inaonyesha mheshimiwa people wanakupenda kutoka Kahawa ndani kabisa.
Nashukuru.
So ameuliza ni nini unaenda kufanya juu Kahawa hakuna msikiti, and I think ni.
Nashukuru sana ndugu yangu kutoka Kahawa Wendani, na tunasema Kahawa Wendani is a Gafe nation. Maana ya nation ni nini? Imebeba makabila zote. All the tribes are there. That's why unapata mnaweza chukua kijana kulingana na kazi yake. Na mahali ya msikiti, mahali ya madrasa, Tumeangalia hii maneno na tumeona wanateseka sana. Muislamu wa Kahawa Wendani akitaka kwenda kuswali lazima avuke kambi aende mahali kama Kahawa Barracks, ama apande matatu aende Githurai ama aende town. Sisi kwa hii muda mchache tumekuwa nayo, tumekuwa pia na lot of resistance wakati tumekuwa tukiweka temporary mosque wakati wa Eid, wakati wanaswali, wakati mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumekuwa tukiweka hema hapo, wanaswali hapo, baada ya 30 to 40 days hema wanatoa. Lakini tunasema hivi na ushirikiano wa Muslim Association na uhusiano yao Muslim, ambayo ni marafiki, watoto tumelelewa nao na ni watoto tumemea nao, na tunasema pale nafasi ikipatikana, na tunasema the power belongs to the people, na nguvu mingi katika county assembly, nguvu mingi inakuwa kwa wananchi. Lazima tukue na tuwapatie nafasi ya kuabudu venye wanataka na kuabudu nini Mungu wao venye wanataka. Lazima wapatiwe nafasi, wapatiwe nafasi ya kuwa na msikiti yao, na pia hao wajihisi kama Gulf Nation.
All right. Yeah.
Na hii ni nation tunabeba kila mtu, na kila mtu hii Kenya ako na uhuru ya kuabudu.
Yeah.
Lazima wapatiwe nafasi, na venye katiba imefanya na venye hao wenyewe hasa hao kwanza ni wapigaji kura wazuri sana, na hao wako very loyal. Wakisema kijana tutakupush, hawapigi kona. So mimi nakuhakikishia under my leadership, na juzi tulikuwa na nyinyi wakati sherehe ya Eid tuliongea mengi, na yenye tumeongea tutatengeneza na tuone vile tutakaa na ile support mtakuwa nayo. Asante.
Yeah, pia naona Omosh is watching all the way from Syokimau, anauliza bwana mheshimiwa. People are watching you even from Syokimau. Na anasema swali nzuri kabisa bwana mheshimiwa. Ningependa kuuliza like to national level, county level, the NASA wali promise mambo na secondary education free, mambo na masomo pia yatakuwa mambo na masomo yatakuwa bila malipo. Bwana mheshimiwa, do you think itawezekana?
Mimi nikiwa mashinani pale, mambo ya masomo ndio ina consume budget ya wazazi wengi sana. Huyu Mkenya wakati atatolewa mzigo ya kusomesha, because unaona wewe mwenyewe pale uko na mandugu zako, uko na watoto wa ndugu zako, na wote ni maskini wakiwa pale nyumbani, wote ukiwa Nairobi wanakutegemea. Sisi kama sisi ni venye katiba inasema tufai kuparticipate kwa harambee, lakini unaona ile genuine case, wazazi wanashindwa kulipa school fees, watoto wanashindwa kwenda shule.
Yes.
Mimi hata mimi pale kwangu kuna watoto kadhaa tumepeleka shule na kuna watoto kadhaa tunawasaidia, na hiyo ni burden ambayo ikitolewa kwa mzazi, mzazi atapata nafasi ya kukaa na pesa kwa mfuko, mzazi atapata nafasi ya kutafutia watoto.
Yeah. Okay.
Tunasema kuna basic needs ambayo lazima upatie watoto.
All right.
Hiyo shelter, akishapata shelter, akipata food, umemtolea nini education, hii shelter na food, watoto tanawiri.
Yeah.
Watoto wetu hata unaona magonjwa mengine yatatokea. So tupatie wazazi nafasi ya kufanya mambo mengine. Hii masomo wacha serikali ikuje ibebe.
Yeah.
Wacha tukuje tuwabebe venye laptops wamepatiwa, venye vitabu wamepatiwa, hiyo free education wacha wapatiwe. Na ikiendelea hivyo, tunataka kuona serikali yetu ya Jubilee ikiendelea hivyo, tuingilie ma university na colleges.
Very true.
Free tuition.
Yeah.
Watoto wapatiwe free tuition mpaka university.
Okay.
Na tumesema hao watoto hata wakimaliza university, wakimaliza TVET, wakimaliza college zao, kuna wanaenda attachment. Attachment mara mingi hata wewe wakati umeenda attachment, ukienda broadcasting, mimi mwenyewe nikienda attachment hakuna shilingi tulikuwa tunalipwa.
Yeah.
Unatumia nauli yako, maybe accommodation yako, kila kitu ni yako. Unaenda attachment for 1 to 3 months.
Yeah.
Ukienda hiyo attachment hakuna chochote unalipwa.
Yeah.
Lakini wakati huu kuna nafasi ya wale wanafunzi, nafasi ya wale students ambao ndio walio wengi.
Yeah.
Unaenda unapatiwa 15,000 mwisho wa mwezi, unafanya mambo yako na at least unasaidika.
Yeah.
Yes.
Yeah, Mheshimiwa is saying that vitu kama attachment, unapotoka pale mkufunzi utapata attachment, masomo yatakuwa. Do you think ni furaha iliyoje? Mheshimiwa ameongelea masomo, ameongelea universities, ameongelea story na bursary. Pia labda tumuulize mambo na security pale Kahawa West, Kahawa Wendani, mambo na security unaona iko vipi? Na pia how are you going to do about security matters? As you know, security matters ndio imebeba country, ndio imebeba county. Wewe kama mheshimiwa, maybe utuambie Anything about security in Kahawa Wendani?
Kahawa Wendani mimi nimechaguliwa na platform kama hiyo because in the year 2006 insecurity ilikuwa rampant na mimi nilikuwa chairman wa youths pale Kahawa Wendani. Na ukiangalia wale watu wengi wana participate kwa crime ni hao vijana wetu na society. Kama uko na mwizi na umenyamaza na mwizi, huyo mwizi atakuja kufanya nini? Atakuja kukuibia wewe mwenyewe. So mimi initiative yangu kubwa ilikuwa ni kudeter na kuzuia hiyo wizi kabla ifanyike.
Yes.
And that is the only policy you can use. Kama unajua mtoto wako ni mwizi, na wazazi tulikuwa tunakaa chini na hao, tuna identify wakati tunafanya na relevant authorities, tuna identify huyu ni mwizi. Tunaenda tunaongea na mzazi, tunaambia mzazi mtoto. Mzazi anapinga, anasema mimi mtoto wangu sio mwizi. Lakini tunamuelewesha mzazi, baadaye anakuja na ana confirm hivi ndio mambo iko. Na ukiangalia hawa watoto saa hii wale tulikuwa nao kuanzia 2006, watoto wamereform. Kahawa tembea, hautaona kijana hata mwizi. Kuna issue ya street lights ambaye hizi sehemu tuko nazo Wendani, tunajaribu tuone kama tutakuwa na street lights.
Yeah. Yes.
Tunataka kitu inaitwa gated community.
Yes.
Kahawa Wendani tutengeneze mahali inaitwa gated community ambaye kila area iko na security yake. Unaweza toka kwa ploti pale, utaki kuongeza gari kwa ploti, park gari yako pale nje.
Yeah.
Asubuhi ukiamka unapata gari yako iko salama. Tunasema tunataka kuongeza strength ya security personnel.
Yes.
Tunataka kuongeza strength ya CCTV surveillance because saa hii security inaenda na technology. Unaona serikali saa hii town, ukitembea town kuna CCTV, kuna kila mahali kuna CCTV. Hizo ndio vitu tungependa zikuje mtaani. Tukikuwa na internet, tukikuwa na security CCTV cameras, we can detect kabla mambo ifanyike.
Okay. Yeah. Okay. Bwana Mheshimiwa, labda kwa moja, mbili, tatu, nne, labda ni vipi ni vitu gani ungeweza kuahidi ama ungeweza unapovitambua sasa hivi, like nitafanya hii, nitafanya hii, ndiposa pia yule mwananchi wa Kahawa Wendani akuchague, au ni policy aina gani unaweza tuambia like nikifanya hii, nikileta maji, nikileta stima, wewe mwananchi utanichagua?
Mimi kitu ya kwanza ningependa kusema barabara zetu Kahawa Wendani hatuna barabara. Zile vitu tunatembelea zile ni mashamba, sababu mimi naahidi pesa ya barabara lazima ikipatikana, lazima ifanye kazi ya barabara. Kazi ya street lighting lazima ifanyike pale Kahawa Wendani. Mambo ya gated community lazima ipatikane. ECD pale watoto wadogo wanasomea chekechea. Majority yetu sisi ni vijana wadogo, watoto wetu wako kwa zile mashule chache chache, so hiyo lazima itapatikana.
Yeah.
Uwanja ya kutengeneza sports pale vijana wanafanyia sports lazima itapatikana.
Yes.
Kitu inaitwa drainage. Drainage ndo mbovu zaidi because maji yote mvua ikinyesha inaingia kwa barabara, lakini tukipata mahali storm water inaweza ingia kwa drainage itawale barabara, itabaki venye imetengenezwa.
Yeah. Yes.
Lakini tukiachilia maji yote, maji taka yote inaingia kwa barabara, hiyo inafanyika. And then women na youth empowerment.
Yeah.
Hawa watu kama ni fund ambayo tunasema tuko na Ward Development Fund, lazima tuweke kwa kiti kidogo ambaye hawa mama wanaweza kuwa wanachukua loan na 1%. Kama saa hii Kiambu County kuna kitu inaitwa Biashara Fund. Hiyo ni pesa ambayo tukipata tunaweza elevate na tuigawanye to ward. Tukisema kama Kahawa Wendani katika ward Biashara Fund, tunaelekea Kahawa Wendani allocation yenyu ni 5 million. Hiyo 5 million, vijana na wamama kaeni chini, anzisha income generating activities zenye zinaweza wasaidia ziwa generate, because nataka after 5 years tukimaliza, nataka vijana na community ambaye inaweza jitegemea, community ambaye na mimi nashukuru sana Kahawa Wendani pale niko na investors, niko na watu ambaye wame develop property pale, they are willing to support this initiative.
Bwana Mheshimiwa, pia kabla hujaingia kwa kiti, labda niulize kwa sasa umefanya nini?
Yes. Kama saizi ningeanza kusema venye nimesema mambo ya community policing, na mimi pia ukiangalia zile mashule ziko pale Kahawa Wendani, mimi na deal hasa na youth development. Nimekuwa commissioner wa scout miaka mingi, na mimi ndo nimeanzisha scout kwa hizo shule zote ambazo ziko Kahawa, Githurai na hadi Kasarani. So wale watoto nimefunza since 2000 upande wa scouting. These are the voters today.
Yeah.
When you go to these schools utapata certificate na initiative ambayo tumeweka vijana. And then niko na team yangu ambayo nimekuwa nikifanya nayo kazi ya community ambaye inaitwa Evolve Gym and Fitness.
Alright.
Hawa ni investors ambaye tuko nao ambaye wako na roho ya kusaidia vijana kama nini community initiatives. Tumechukua watoto wa shule na tumechukua almost 200 disability. Hao watoto watokange kwa nini kwa nyumba, tuliwapeleka na free train ride hadi Naivasha so that wapate real life experience. Tumeorganize Kahawa Marathon ambayo ilikuwa na more than 6,000 people ambayo tunaangalia fitness, because sasa tunaangalia maisha yetu na hizo ndio vitu zinaleta community pamoja. Hiyo ndio itatuunganisha kama community.
Alright.
Tumeweza kuweka vijana katika timu yetu ya Kahawa All Stars. Vijana sasa hivi wanacheza National League, vijana wanacheza mzuri, talanta. Hizo ndio vitu tumeweza kufanya na tumejaribu kusukuma ili tuweze kuleta community pamoja.
Asante sana bwana mheshimiwa. Bwana mheshimiwa Gearbox, yani kusonga mbele, mtambo wa chuma ako ndani kabisa.
Mtambo wa chuma, mtambo wa chuma.
Tukienda kumalizia kwa sababu ya muda, bwana mheshimiwa, asante sana kwa kufika huku, asante sana kwa kukuja.
Yes.
Labda ningependa kuuliza, kuna yule ambaye ni MCA yuko pale ama yule governor yuko pale, ni nini unaona hajafanya ama hajafanya ambaye ukichaguliwa sasa utafanya vizuri sana kushinda yule ako, ama ni nini unaona ukiingia utafanya utaongeza kushinda yeye?
Yes. Unajua, asante sana kwa swali kama hiyo. Mimi ni kitu mimi ningependa kusema. Mimi sitafanya ile kitu ninajaribu kusema, kitu inaitwa citizen participation.
Yes.
The power belongs to the people. Husisha wenyeji. Wakati mnafanya zile budgeting, wananchi kaeni chini, wewe kazi yao ni kuwa guide. Ile kitu tunaenda kufanya ni ile kitu wananchi watasema. Hawa ndo wanatuandika kazi, hawa ndo wametoka kwa ofisi.
Yes.
I'm answerable kwa hawa watu.
Yeah.
Mimi my first loyalty na my first pledge ni kwa wananchi wa Kahawa Wendani.
All right.
So Kahawa Wendani ni kukaa chini na hao wananchi, hivi ndo tunataka, these are the line of priorities, these are the urgent things ambazo zinafaa kufanyika Wendani.
Okay.
Mimi kazi yangu ni kupush kwa budget line pale bunge so that uweze kupata ile kitu wanataka. Ndio kwa maana wamenituma, wameniambia wewe mmoja, wacha tukutume, na these are the things tunataka ukatupelekea bungeni.
Okay. Yeah.
So hiyo mimi nataka hiyo power belong to the people, nataka kukaa na wananchi. Na ile kitu hajafanya, unaniambia ile kitu hajafanya ni kuhusisha hao wananchi.
Okay.
Kuhusisha hao wananchi na kukaa nao na kuonyesha na kuwapatia nafasi ya kuongea. Mimi nataka kupatia wananchi wa Kahawa Wendani nafasi ya kuongea, nafasi ndio mimi niko represent vizuri.
For 1 minute, mheshimiwa, bwana mheshimiwa Gearbox, mtambo wa chuma ndani kabisa. Ukimalizia, nataka uangalie ile kamera, uangalie watu wa Kahawa ndani kabisa, uambie ni nini utawafanyia au ni nini, uambie ni nini unataka kwao.
Mimi kitu ya kwanza ningependa kuomba kura tarehe 8 mwezi wa 8 mlinichagua na chama ya Jubilee, na kwa moyo mnyenyekevu ningependa kuwaita tena mtokelezee na Cyrus tarehe 8 mwezi wa 8. Gearbox mtambo wa chuma. Gearbox sasa tunaweka gear ya juu. Tulikuwa gear 1, gear 2, na ile gear tumetoa hapa Kahawa Wendani ni gear ya reverse. Hiyo gear hakuna hapa. Sasa ni gear ya kwenda mbele. So mimi ningependa kuwatakia kila la heri, ningependa kuwatakia afya njema. Tufike tarehe 8 na kampeni ya amani. Saa hii tunaingia kampeni ya high voltage. Hii masaa imebaki. Tunataka kuwakujia pale mashinani, tunataka kukaa na nyinyi mashinani. Zile area hakuna maji, Mamaland, Matopeni, hizo area zote. Tuko na water bowser ambayo itakuwa inakuja hapo inakuwekea maji ambayo unachota maji na kusaidia. Watu wa Mamaland tukae na nyinyi chini tuangalie. Alafu ningependa kualika pia tuko na reggae ya One Love ya vijana. Ile tunakaa because muziki inaunganisha kila mtu. So tukuje tukae chini, tusikize muziki za amani, muziki za kuletanisha pamoja, tukae pamoja. Kahawa, Cafe Nation, the city of angels ambaye tumekaa na hiyo miaka moja na tunaomba amani, amani, amani Kenya.
Asante sana bwana mheshimiwa, tena karibu na tena karibu ndani kabisa.
Yes.
Yeah, tukimalizia show MTN Breakfast Show kila asubuhi tukiwa ndani. Tumekuwa na mgeni Mheshimiwa Cyrus Omondi, MCA aspirant Kahawa ndani kabisa, ako ndani. Asante sana mpenzi mtazamaji, unaweza tuma SMS zako katika 0701486625. Kila asubuhi tunakutana hapa ndani ndani kabisa, ndani kabisa kwa wakati kama huo. Umekuwa ni wakati mzuri sana. Asante sana kwa wale mmetuma SMS. Pia you gonna call on 0701486625. Tukutane the same time, the same day. Kwa heri sana. Asante sana bwana mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha hapa. Asante sana.
Asante, karibu.